Jina langu naitwa Nickson George, ni meneja mkuu wa Jambo Media, namaanisha Jambo FM na Jambo TV kanda ya Ziwa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya tamasha la Sikukuu Jamukaya mwaka 2023 kwa mara ya kwanza kufanyika mkoani Shinyanga. Niko mbele yenu kwa ajili ya kukushukuru kwa mwitikio mkubwa na support kubwa ulioitoa katika kuifanikisha Sikukuu Jamukaya kwa mara ya kwanza mkoani kwetu. Hakika mioyo yetu, kwa niaba ya kampuni, mioyo yetu imejawa na shukrani, imejawa na furaha kwa jinsi mlivyojitoa tangu tulipokuwa tumeanza maandalizi mpaka tulipofika kilele chake siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023. Hakika mmedhihirisha upendo mkubwa sana kwa kujitoa kwenu, kwa kujitokeza kwenu. Tumeona jinsi ambavyo mamia maelfu ya watu ambao wamejitokeza kuweza kusherehekea mafanikio kwenye siku hiyo. Hakika imekuwa ni siku nzuri sana na imefana sana kwa sababu ya kutokea kwenu. Bila nyie hakukuwa na sikukuu, lakini kwa sababu mnaujali na kuthamini undugu wetu, na ndio maana mmeweza kutokea. Shukrani za kipekee kabisa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye alitupa nafasi ya kuweza kuiona siku ile pale, akaweza kuwalinda na kuwatunza, hata kuhakikisha kwamba mnafika eneo la tukio mkiwa mwazima, mnafurahia na mwisho wa siku mnarejea majumbani kwenu mkiwa ni mwazima wa afya, kwa sababu yeye ndio aliyehakikisha kwamba amepanga siku hiyo na kukufikisha, ndio akahakikisha kwamba hivi tunaweza kuikamilisha kwa uzuri zaidi na kwa ubora ule ambao umeweza kutupatia sifa kubwa sana sisi kama waandaaji, lakini pia kwa wewe kama shabiki namba moja wa kituo namba moja cha burudani kanda ya Ziwa, nacho si kingine ni Jambo FM. Tunasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusaidia. Shukrani za pekee ziende kwa serikali ya mkoa chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mama yetu Christina Mndeme, kwa support na ushirika mkubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kufanikiwa. Hakika tumeona chini yake wasaidizi wake, mkuu wa wilaya dadangu Johari Samizi, kamanda wa polisi mkoa, wakuu wa polisi wilaya na maeneo mbalimbali wameweza kutusupport kwa namna moja au nyingine na kwa kujitoa sana kuhakikisha Sikukuu Jamukaya inaweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Tuliona ulinzi ule ambao ulikuwa umewekwa, tulikuwa tumeona ile amani iliyokuwa imeweka. Wananchi, wewe rafiki na watu wote mliweza kujitokeza katika uwanja wa Shaikom siku ya tarehe 10. Hakika imekuwa ni njema na tuweze kufurahia na kurudi majumbani kwetu kukiwa na amani na utulivu na afya njema. Tunasema asante, na tutaendelea kutoa shukrani, tutaendelea kutoa sapoti zetu kwa serikali ya mkoa chini ya mkuu wa mkoa mama yetu Christina Mndeme pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba ajenda ya maendeleo ya mkoa wa Shinyanga inazidi kwenda mbele. Kupitia Sikukuu Jamukaya ndio kwanza tumeanza. Lengo letu sisi kama kituo namba moja cha burudani na cha vijana kutoka ukanda wa Ziwa ni kuhakikisha kwamba tunaona vijana wenzetu wanakuwa na maisha fresh kila siku. Kupitia maudhui yetu tutajitoa usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunazungumza, tunaburudisha na kuona kwamba tunatengeneza vijana wanaofanya kazi, wanaojipenda na wanaopenda mkoa wao, na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unapata nafasi ya mabadiliko na kuingia katika chati ya mikoa iliyoendelea sana nchini Tanzania. Kipekee pia naomba nishukuru partners wetu waliohakikisha kwamba kwa namna mbalimbali, namna moja au nyingine, jambo hili ama sikukuu yetu inaweza kufana. Asante sana kwa Jambo Group Company kwa kuhakikisha kwamba kupitia product za Jambo Water, Jambo Energy, Jambo Sweets, Jambo Ice Cream na products zote za Jambo kuweza kuhakikisha kwamba Sikukuu Jamukaya inakuwa ni sikukuu ya nyumbani, tunaokunywa vinywaji vya nyumbani, tunakula vyakula vya nyumbani na kusherehekea kinyumbani. Hakika mmetusaidia na kutuondolea machungu ambayo tungeweza tukayapata kwenye mtiririko mzima wa kuweza kuandaa shughuli hii ama kuiandaa sikukuu hii. Nyinyi ni watu wa maana sana. Kwa namna moja au nyingine naomba niseme hivi, nikuhamasishe wewe rafiki unaonitazama na kunisikiliza kupitia Jambo FM, jitoe wakati wote kuhakikisha kwamba hivi unatumia products za Jambo, kuanzia maji, soda, juice, biscuits, pipi, ice cream na zingine zote ambazo ziko mtaani kwako kwa bei rahisi na rafiki sana, na za kuhakikisha kwamba zinatimiza haja ya moyo wako.
Tunasema sana asante, na kwa wakati mwingine pale ambapo tuko tayari kwa ajili, kwa sababu mwisho wa tukio hili ni mwanzo wa tukio jingine ama wa sikukuu nyingine, wa sikukuu Jamukaya nyingine. Hivyo usiende mbali, endelea kusikiliza na kuikumbatia Jambo FM, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Jambo FM TZ, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Snapchat na kwenye www.jambofmtz.co.tz utazidi kupata taarifa zaidi za matukio mbalimbali na taarifa mbalimbali zinazohusiana na ujio wa tukio la pili la Sikukuu Jamukaya kwa mwaka huu. Najua utakuwa uko tayari na utakuwa excited kwenye hilo. Basi hakikisha unajiandaa, na ili uweze kuwa sehemu ya kupata taarifa hizo, wewe endelea kuisikiliza Jambo FM kwa mambo mbalimbali ambayo tayari tumekuandalia. Kipekee kabisa tukushukuru wewe mwananchi wa Shinyanga na mikoa ya karibu ambaye uliacha nyumba yako ukaacha shughuli zako, lakini kwa sababu ulikuwa una rundo la mafanikio ukasema una kila sababu ya kuweza kusherehekea, ukaweza kujitokeza katika uwanja wa Shycom na kuyasherehekea yale mafanikio ambayo umeyatengeneza ama umeyapata ndani ya miezi 6 ya kwanza katika mwaka 2023. Hakika tunajua ulifurahia na ulikula bata la mafanikio yako vizuri bila bugdha yoyote, na kuhakikisha kwamba hivi hata mpaka unaondoka ukasema kabisa hakika moyo wangu umesuhuzika na umejawa na furaha kwa sababu umeburudishwa na listi ya wasanii ambao mwenyewe uliweza kupendekeza, lakini pia na ule utulivu ambao ulikusababisha kwamba hivi uweze kula bata la mafanikio bila usumbufu wowote. Ninasema asanteni sana kwa kuhakikisha kwamba jambo hili limefanikiwa, na ni kuahidi tu hata kama pale ambapo kumetokea mapungufu mbalimbali, tunajua sisi ni binadamu, katika uandaaji tunajua tulikuwa tuliteleza sehemu moja ama sehemu nyingine. Una nafasi ya kuweza kuyataja hayo mapungufu au na yale ambayo tumeyagundua sisi wenyewe, tunakuahidi kwamba hivi tutayafanyia kazi na kuhakikisha kwamba hivi kuiboresha sikukuu yetu kwa ule msimu mwingine utakaokuja iliweze kuwa bora zaidi na katika level ama hadhi ya kimataifa. Tunajua kabisa hivi tunajaribu kutaka kuifikia hadhi ya kimataifa, kuwa na tamasha kubwa litakalokuwa linafana kutoka ukanda wa Ziwa ili uweze kutoa burudani kwa wanakanda ya Ziwa. Wabeja sana kanda ya Ziwa. Nisipoteze muda mwingi sana. Kuanzia sasa ni rasmi, Jambo FM inaanza kuzindua rasmi vipindi vyake. Je, uko tayari kujua vipindi gani ambavyo vipo kupitia Jambo FM? Hakika ni vipindi vyako, ni sehemu ya maisha yako, ni vipindi vyenye maudhui yaliyolenga kukuboreshea maisha yako, kwa sababu Jambo FM, mambo yako fresh kila siku.
92.7 Jambo.